Katika maisha ni vyema ya kwamba uweze kukuwa na rafiki. Na si ati kila mtu ambaye atakuja katika maisha yako kujipendekeza, mwingine atakuja katika ile hali ya kujifanya kuwa rafiki, ati huyo mtu ni rafiki. Ya kwamba kuna yule rafiki ambaye ninazungumzia, na huyu rafiki ni rafiki wa kweli. Ni rafiki ambaye ya kwamba tunaweza sema ya kwamba ni rafiki wa dhati. Na rafiki wa dhati ni yule mtu ambaye atakushika mkono wakati ambapo uko na shida, atapatikana. Wakati ambapo ya kwamba hauna hela, ako pamoja na wewe. Wakati ambapo ya kwamba uko mgonjwa, ako pamoja na wewe, anakushika mkono. Wakati ambapo ya kwamba mko na furaha, mko na pesa, mko na, yani mnacheka, huyu mtu atapatikana. Huyo ndio rafiki ambayo ninazungumzia wakati kama huu. Ninazungumzia rafiki ambaye ya kwamba hapelelezi maneno yako apelekee watu wengine. Maana kuna wale marafiki, watu ambao wanajifanya kuwa marafiki. Na wakati ambapo mnazungumza neno ama jambo, ama mko na siri, anachukua ile ujumbe, anapelekea watu wengine, ama anapelekea maadui. Huyo sio rafiki. Kwa hivyo, wewe kama mwanadamu, mimi na wewe, ni vyema kuchunguza wale marafiki, wale watu ambao tuko nao karibu, wale watu ambao wako karibu na sisi, ambao wanasema ni marafiki zetu. Tuwapeleleze, tuambie Mungu atupe neema ya kuwajua, ujue moyo wake, ili ya kwamba uweze kukua careful. Maana kuna yule mtu ambao unaweza ambia siri zako, akuanike kule nje, atumie ile ujumbe ambao umemwambia kukupiga. Kwa hivyo, aina ya kwanza ya rafiki, maana kuna aina mbili ya rafiki. Kuna yule rafiki wa dhati, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli na rafiki gushi. Rafiki gushi. Rafiki gushi ni mtu wa aina gani? Rafiki gushi ni mtu ambaye ya kwamba anajifanya kukuwa rafiki. Kumbe kuna kitu ambacho anakitafuta ama kuna faida fulani ambayo anajitafutia yeye mwenyewe. Huyo si rafiki. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba unapochagua rafiki, maana rafiki ni wewe unaweza kujichagulia. Usiseme oh, fulana alijikuja tu kwangu akajifanya kuwa rafiki. Hapana, wewe ndio unaweza kujichagulia, kuamua nani anaweza kukua rafiki yangu. Na kwa mara mingi tumesikia kwamba rafiki amesaidia mtu akiwa na shida. Tuseme kwa mfano hauna kazi, rafiki anaweza kushika mkono. Ukiwa mgonjwa, rafiki anaweza kuja kukutembelea hospitali, anaweza kuja kulipia kodi ya hospitali, anaweza jitokeza kulipia rent. Lakini yule mtu ambaye si rafiki, wakati ambapo unapata shida, huyu mtu atakwepa, huyu mtu hatataka kujihusisha na mambo yako. Kwa hivyo ni vyema sana tuchunguze wale watu ambao tuko nao, ambao ya kwamba tunaita kama marafiki zetu. Kuna watu wengi wameshikwa mkono na marafiki. Lakini kuna wengine nao wameangushwa na pia wale watu ambao walijiita kukuwa marafiki. Na kuna watu wawili katika Biblia ambao ningependa mimi na wewe tufuate mfano wao wakati ambapo tuko na marafiki zetu, ya kwamba tuweze kutenda vile ambavyo David na Jonathan waliweza kutendeana. Maana David alikuwa rafiki wa Jonathan. Jonathan alikuwa mtoto wa King Saul. King Saul alikuwa adui wa David. Maana ya kwamba alikuwa na wivu, maana David alikuwa na kibali. Kwa hivyo King Saul akaogopa ya kwamba huyu kijana nikimwachilia atafanya nini? Atani overthrow. So hii ikatengeneza enmity between David na King Saul. Lakini kwa sababu ya kwamba David alikuwa na moyo wa upendo na Jonathan, ya kwamba waliweza kupendana. Na ya kwamba kwa sababu Jonathan alikuwa rafiki wa David, wakati ambapo King Saul alikuwa akipanga vile ambavyo atamwangamiza David, Jonathan alikuwa akikuja kumwibia siri David. Huo ndio urafiki ambao tunahitaji. Urafiki ambao ya kwamba ukisikia mtu anapanga vibaya, anapanga kuangamiza mwenzako, yule ambaye ni rafiki yako, unaenda unamfunulia siri. Si ati ya kwamba siku hizi unapata ya kwamba rafiki yako ndiye amechangia katika watu kukua. Rafiki yako ndiye amechangia ya kwamba ndoa yako kuporomoka. Siku hizi unasikia rafiki yako ndiye amechukua mchumba wako. Siku hizi unasikia rafiki yako ndiye ameua wazazi wako. Why? Because watu wanajifanya kukua marafiki, wako na unafiki. Watu wengi wako na unafiki. Watu wengi wako na unafiki. Kwa hivyo ni vyema chungana na watu kama hao. Watu ambao wanajifanya kukuwa marafiki, wanajivisha ngozi ya kondoo, ile hali ndani mwao ni mbwa mwitu. Chungana na wao. Maana ya kwamba rafiki, wakati ambapo uko na rafiki, saa zingine unapata ya kwamba umefungua moyo wako, umemweleza everything. So unapata wakati ambapo huyu mtu anajifanya kukuwa rafiki yako, akienda kule anatoboa kila kitu. So unapata ya kwamba yale maneno ambayo umemwambia anaenda anaambia watu wengine. So unapata ya kwamba umejipeana. Kwa hivyo ni vyema tafadhali, wakati ambapo unachagua marafiki, angalia ni nani ambaye unamteua kukuwa rafiki yako. Na ukigundua ya kwamba huyo mtu ambaye ni rafiki yako, ya kwamba ako na uhusiano mwema na adui yako, ni vyema kukata huo uhusiano. Wewe umeisha. Kwa hivyo ni vyema kukata huo uhusiano. Kwa hivyo rafiki yako asiwahi kukuwa na mahusiano na adui yako. Maana rafiki yako anajua kila kitu chako. Rafiki yako anajua mipango yako, kila ambacho unapanga kununua, ile mshahara ambao unapata. So unapata ya kwamba huyu rafiki ndiye anaenda anapeana maneno kwa adui. Kwa hivyo wakati ambapo pia ukieleza rafiki yako maneno, kuna maneno ya kuambia rafiki na kuna maneno ya kunyamazia. Yeah, kuna maneno mengine haifai umwambie. So ni vizuri ya kwamba usiwe mtu wa kuropokwa, kuropokwa ropokwa, ukiropokwa ropokwa ovyo ovyo. Hapana. Usiambie rafiki yako kila kitu. Hapana. Tufuate mfano wa Jonathan na King David. Ile uhusiano ambao walikuwa nao. Na wewe usifungue moyo tu kwa kila kitu unaambia rafiki yako. Maana chochote ambacho unamwambia huyo mtu, you never know. Kuna siku huenda mtakosana, atatumia yale maneno kukuudhi. Rafiki, kuna siku ya kwamba unajua, na rafiki wa kweli ni Mungu. Mimi huwa nasema ya kwamba Mungu ndiye rafiki wa kweli. Hao wanadamu wanabadilika, mwanadamu anabadilika. Kwa hivyo Mungu ndiye rafiki wako wa kweli.